Federation hapa kwetu nyumbani, kikosi cha wananchi Young Africans kilikuwa na kazi dhidi ya kikosi cha Stand United chama la wana. Young Africans imekwenda kuitandika Stand mabao 8-1. Ni kwamba Stand ilikuwa ungaunga sana, imekutana na mzigo mzito sana wa Mnyamwezi ambao umesheheni. Mnolela.
Cha kwanza ni game approach ya mwalimu.
Sawa.
Mwalimu wa Stand aliingia na game approach ambayo haikuwa sahihi kwangu.
Ala.
Na hii AMBOKILE mimi leo nataka niiweke niifafanue vizuri. Unajua kuna kauli inatumika sana na walimu ya kuwaheshimu wapinzani. Si unaijua kauli maarufu kabisa ambayo hata mwalimu wa Stand aliingia nayo kwamba nitaenda kuwaheshimu Young Africa, lakini kwa mimi nilivyoitazama game leo sikuona hiyo heshima ambayo aliwapa Young Africa.
Okay.
Zaidi zaidi yeye alichofanya, timu yake ilikuwa imerudi nyuma. Sasa watu wengi wanahisi heshima, ukisema naenda kumheshimu mpinzani kwamba kurudisha timu nyuma, umeelewa, yani ikajilinde, ndo wanajua heshima.
Ndio. Ah, okay.
Heshima ya mpira ipo hivyo, kwa sababu
Lakini mbona amejilinda kama bouncer ambaye kafia ulingoni sasa?
umeona sasa wamerudi nyuma.
Ndio. Haweki gadi.
Umeona wamerudi nyuma, lakini wamefungwa goli 8.
8.
Umeelewa? Maana yake huyu alichofanya aliwarudisha tu wachezaji wake nyuma bila kuwapa hiyo heshima.
Ah, okay.
Heshima ukisema unaenda kuwaheshimu, maana yake lazima uingie AMBOKILE na mpango mkakati mzuri wa mechi, game approach. Umeelewa? Alafu kingine, wachezaji wako yale maelekezo utakayowapa wayafanye kwa 100%.
Yeah. Ah, okay.
Hapo ndo unakuwa umemheshimu.
Unakuwa umewini hapa.
Ila sio wachezaji warudi nyuma alafu wanafanya makosa mengi, utafungwa.
Ndio.
Kwa mfano yeye aliwarudisha nyuma wale timu yake Stand United, rudini nyuma, wakarudi nyuma.
Ah. Stand United. Rudi nyuma kwanza hapa.
Baada ya hapo, maana yake lazima kwenye ulinzi umeamua kucheza low block, lazima uwe compact kwenye kulinda.
Ah.
Yaani Young Africa wasione mianya ya kupitisha mipira, lakini yeye kawarudisha nyuma, alafu mianya akaiacha mingi.
Ndio.
Wachezaji muhimu wa Young Africa wale hatari wote akawaacha free. Sasa hapo hujawaheshimu. Haya, kwa mfano unasema umewaheshimu, unamwacha Chama afanye anachotaka, unamwacha Aziz Ki afanye anachotaka, unawaacha washambuliaji sijui mianya yote kila sehemu wakipitisha mipira ya Young Africa inapita.
Afanye anachotaka eh. Yeah.
Hapo umewaheshimu nini? Hapo sana sana wewe umerudisha timu nyuma. Timu ambayo AMBOKILE ilicheza low block alafu ikawaheshimu Yanga ilikuwa ni JKT mechi ya kwanza.
Ah, okay. Mweni kule.
Unaikumbuka ile Ambweni?
Ndio.
Ile ndo mechi ambayo mwalimu Ahmed aliwaheshimu Yanga. Walirudi nyuma na uoni kabisa mianya ya hiyo kufungwa. Unakumbuka kazi waliofanya kina Nangu walivyovuja jasho.
Ndio.
Sasa yeye kocha Stand kawarudisha nyuma, alafu mianya kaacha mingi, piteni, wachezaji wake wanatembea tu kiwanjani, wanafanya jogging kiwanjani, unasema umewaheshimu Yanga, watakufunga
Piteni tu. Sawa. Sawa. Baada ya Young Africans kutinga kunako hatua ya nusu fainali katika mashindano ya CRDB Federation Cup hapa kwetu Tanzania, ni kwamba sasa Yanga itakuwa ni uso kwa uso dhidi ya kikosi cha Mafande JKT Tanzania, wakati wekundu wa Msimbazi Simba taifa kubwa wao watakwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Ni nusu fainali ya aina gani Mnolela, namna ambavyo inavyotazama hapa, bingwa tunampata ambaye hana makando makando hapa.
kabisa. Na kabisa hapa bingwa tutampata bingwa aliyostahili, na nusu fainali zote ni nusu fainali nzuri.
Ndio.
Na mimi nimependa sana Young Africa kucheza na JKT alafu Simba kucheza na Singida.
Ndio. Ah, okay.
Yani tutapata hizo mechi zote mbili, mechi dume.
Ah, okay.
Umeelewa? Kwa sababu tunajua ushindani unaotokeaga wa Yanga na Singida, Yanga na JKT afu Simba na Singida.
Mechi dume hizo. Na JKT na Singida.
Umeelewa?
Ndio.
Japokuwa mechi ya pili ya ligi JKT walifungwa 4, lakini mechi ya kwanza ilikuwa ngumu.
Ndio. Ilikuwa ni mtafute mtafute.
Sasa mechi yoyote ukishaambiwa hii ya kutoana hatua ya nusu fainali, maana yake tutaenda kupata mechi nzuri sana na game approach ya walimu wote wawili.
Ndio. Na hii mechi haipigwi Mbweni bwana.
Zote zinapigwa hapo na KMC.
KMC bwana.
Hawa wakubwa wanapata hiyo advantage.
Maana KMC lile kaburi lile bwana.
Hapo kama JKT manake nao wasipoingia vizuri kwa tahadhari, mechi ya ligi wamefungwa 4.
Sio mchezo. 4 pale.
Wameona mwenzake Stand alichokipata leo. Kwa hiyo wasipoingia kwa tahadhari, wakiingia kwa mazoea.